Uchebe Yanga, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona, ishara.
Poa sana.
Ah, sijapoa. Wewe ukaa kileleni kwani huoni shida?
Kilele cha wapi?
Ah, wewe jana nimekaa kileleni. Point 4 wa kwanza.
Kileleni kwa masaa ama kwa dakika?
No matter how. Kwani Yesu ana point 4 na mimi na point 4. Wote tuko kileleni.
Zidi magoli.
Ah, magoli sio tija bwana. Tunachoangalia pale cha muhimu kwanza point. Mimi na yeye na point 4 na mimi na 4. Vidume hivyo. So nasema tu point 4. Point 4 umezipataje? Ugenini umefanya vizuri, nyumbani umefanya vizuri.
Sawa Uchebe Yanga. Mchezo dhidi ya JS Kabylie siku ya jana kwa Young Africans kuondoka na suluhu katika uwanja wa ugenini pale Algeria. Young Africans ni faida kwake kwa matokeo ambayo ameyapata. Tuzungumzie kwanza dakika 90 kwako, ulishuhudia Young Africans ya aina gani?
Of course mimi binafsi niseme jambo moja. Kama niwahi shuhudia Yanga ikiwa bora, basi Yanga bora ambayo nimeishuhudia ni hii hapa. Chini ya kocha Pedro Gonçalves ametuonyesha kwamba Yanga bado ni bora mara 100. Na tuna uwezo kushindana na timu yeyote ile ambayo iko kwenye ushindani au kwenye soko la mpira ambalo linashindania kitu fulani. Kwa hiyo leo unavyozungumzia Yanga, huzungumzi tu kikawaida. Unazungumza moja kama role model wa mpira Tanzania. Pili, mwakilishi bora kutoka Tanzania kwenye michuano ya Champion League. Hapa sio shirikisho, sio Mapinduzi Cup, sio NBC. Sisi tumebeba vitu hivi vyote, tumepeleka nembo kimataifa. Mataifa yanapata kuzungumza mpira wa Tanzania kutokana na ubora na uimara wa Yanga. Kwenda kubiti na JS Kabylie ambaye ni bingwa mara nyingi kwanza kwenye ligi yao. Mimi ni bingwa mara nyingi kwenye ligi yangu. JS Kabylie anachonishinda amekuwa na vikombe vingi vya CAF visivyopungua 6. Leo naenda kubato naye. Mnavyojua wenyewe kwenye nchi za Waarabu vita ya mpira inavyokuwa. Ila sisi tunaenda mbele ya umati wao. Wamejazana, wamefurika, tunawatikisa. Tunapandisha bendera yetu, tunashusha ya kwao. Tunavuna alama moja kwao. Sio kazi ndogo. Sio kazi. Hakuna kipindi kigumu kama hiki kutafuta matokeo kwa Mwarabu. Kwa Mwarabu ni kipindi kigumu sana. Hiki kipindi sio lockdown. Hiki kipindi hakina corona. Mashabiki wanaruhusiwa kwenda viwanjani. Mliona jana moshi. Mliona chupa za mawe, za maji. Mliona mawe. Wachezaji wanatolewa kwa security ya kutosha kulinda usalama wao. Hebu vuta picha. Hii Yanga unaionaje? Hii Yanga unaionaje?
Wewe kwa upande wako unaionaje Yanga ya Pedro Gonçalves?
Yanga hii unayoiona leo chini ya Pedro Gonçalves ndio Man City iliyochukua UEFA 2023.
Ah, Uchebe.
Unabisha sasa.
Naona kama unaenda mbali sana.
Sasa unabisha. Pila Ureno linapigwa pale. Waulize wale JS Kabylie baada ya kumaliza mechi dakika 90, wanauliza wale tunaita viongozi sio walioletwa na CAF kusimamia ule mchezo, wale makamisasi wanaulizwa, hii ni Yanga ambayo kutoka Tanzania au ni Yanga inayotoka bara la Ulaya? Wanawaambia ni Yanga ya Tanzania. Hakwambia haiwezekani.
Never, never, never. Hatujawahi ona golikipa kiwango cha namna hii hapo akatoka Tanzania. Hapo namzungumzia Diarra. Anafanya vitu wonders mpaka kila mtu anashangaa. Unaangalia ukuta wa mabeki unasema la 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 la. Hii ndio Yeriko yenyewe, ukuta wa Merin. Nala Babeli umesimamishwa pale. Hakuna kiumbe kinachokatisha. Unaenda safu ya viungo ndio usiseme. Na hii nataka niwaambie sasa leo. Huyu kocha Pedro Gonçalves kwanza bado hajaingiza mfumo wake. Yaani kama ni sumu bado hajaanza kupandikiza. Akianza kutumia back 3 hapo akakupigia viungo vitano pale, baba, timu wapinzani hawapati nafasi.
Yaani kwamba hajaanza kuingiza mifumo
Yaani bado wewe kama unaiona Yanga imekuwa kwenye mfumo hii bado.
sio kama mifumo ya Pantev ambayo ipo kwenye tattoo.
Yule
Au kwa kuwa hana tattoo.
sikiliza. Sikiliza. Nyinyi mnachochanganya ni sehemu moja. Pantev sio kocha. Pantev ni dalali. Zile tatu unazoziona mle ni ramani za viwanja vya Mbeya. Nawaambieni kila siku, hamtaki kuelewa. Hamtaki kuelewa. Tunaambia kocha la boli ndio hili sasa, Pedro Gonçalves. Kama kuna kocha ambaye haja qualify vigezo, aende kwa Pedro ampe leseni, amfundishe mpira. Pedro Gonçalves amefanya kazi na Enzo Maresca wa Chelsea. Unajua hiyo? Ndio maana nimekwambia hapa bado hajaanza kuingiza sumu. Bado hajaanza. Ukitaka kuiona sumu kali ya huyu kocha anavyokuja hapa National Rally, tunavyomfuata National Rally kule, tunavyorudi naye kwa Zanzibar, ndio mtaelewa hii Yanga sio ya Tanzania. Kama wenzenu wamekataa leo jana, Yanga hii sio ya Tanzania kwa kiwango hiki. Wai tuko naye kundi moja, itakiwa tupangwe na Man City, Arsenal, Chelsea, PSG huko Barcelona.
Lakini Uchebe, unalitazama vipi mazingira ya kundi hivi sasa? Lilikuwa laitwa kundi la kifo, bado ni kundi la kifo kwa Young Africans?
Hey, ni kundi la kifo.
Bado kifo kinaendelea kuwepo kwa Young Africans?
Hey, muuaji si nipo pale.
Mwaji ndio wewe.
Sasa kundi bado la kifo, muuaji nipo. Wewe tuna National Rally ana clean sheet,
Hana.
AS FAR Rabat ana clean sheet,
Hana.
JS Kabylie ana clean sheet.
Hana.
Yanga wewe uogopi? Na kuruza wewe uogopi? Kama Yanga na point 4, National Rally na point 4, Yanga ana clean sheet, yeye hana clean sheet. Nani bora? Na kuuliza mwandishi, nani bora?
Lakini kumbuka Ahly ana magoli mengi kuliko Young Africans.
Ana clean sheet?
Ndio maana amekaa juu kwenye
Michezo yote miwili ameruhusu goli, uongo kweli?
hakika, lakini ndio maana amewekwa juu kwa tofauti ya magoli.
Unajiuliza, anakuja kutana na Yanga, unadhani tutamwacha? Tunamwacha? Tutamwacha?
Ulize wewe Uchebe.
Hatuwezi kumwacha baba.
Mwachi.
Kwetu kugusa goli, mimi nilishawaambia hawa Waarabu tulioletewa hawa, wakipata goli wanaweka sherehe. Umenielewa? Sasa hapa Pedro Gonçalves anakwambia tukianza kudominate mpira, yani 90% mpira unakuwa na Yanga, 10% mpinzani. Hapa sasa hivi kidogo sio anagusa hadi 30. 30 kwa 70, 30 kwa 70. Itafika tunacheza 90 kwa 10.
Au 95 kwa 5.